Naam.
Naona amewatia motisha kweli kwa sababu ya kule kuwa na uzoefu kucheza katika ngazi za juu.
Naam.
Kwa hivyo kwa vyovyote vile tutawatakia heri.
Naam. Naam.
Naam.
Asante sana. Bwana Chilumba, furaha inatutoka sana huku nchini Kenya, manake tunaendelea kufunga mabao. Sijui kukujulisha tu Kenya ni mabao 3 alafu Ethiopia ni 0. Labda turudi kwa ile hoja yetu ya awali.
Tunawasifu sana wenzetu kutoka Kenya kwa kweli. Tunawatakia kila la heri kwa kweli. Nyumbani sisi kauli ya kichwa cha mwenda wazimu bado inatuandama.
Naam. Sasa kulikuwa na ile swali amegusia rais wa Marekani mstaafu Barack Obama. Amesema haoni sababu ya watu kubadilisha katiba ili kuendelea kuwa madarakani alafu kusingizia kwamba ni raia wanataka waongoza. Anasema kwamba yeye mwenyewe alikuwa rais mzuri sana Marekani na angewania tena angeshinda, lakini katiba inasema hivyo, mihula miwili unaondoka. Unasemaje kwa hilo?
Sitaki kutofautiana na rais mstaafu Barack Obama, lakini msingi wangu wa hoja unabaki pale. Hata yeye mwenyewe amejaribu kusema kwamba watu wanataka kubadili katiba wakisingizia, na hili nimelisema tangu mwanzo kuwa wako viongozi wanaotaka kubadili katiba wakisingizia kuwa wananchi wanataka. Na mifano utaiona vipi kwamba hapa watawala ndio walikuwa wanataka? Ni vile mabishano yanapozuka ndani ya jamii, hasa watu walio wengi, unaweza ukaona wanatoka mabarabarani. Mfano Burundi, Bwana Nkurunziza alipowania muhula wa tatu, uliona vurugu ilivyokuwa kubwa. Kwa nini? Unaweza kuona ishara ni kwa nini watu hawakubaliani na uamuzi ule, kwa sababu wanaamini hajawasaidia. Nitakupa mfano. Rais wa Marekani Barack Obama anatolea mfano wa Marekani, lakini ukisoma historia Rais Franklin Delano Roosevelt ambaye aliongoza Marekani wakati wa hali ngumu kabisa ya vita vikubwa vya dunia na wakati wa mdororo mkubwa wa kiuchumi kule Marekani, mpaka akaja na mpango wake ulioitwa mpango mpya ama New Deal, aliwania mihula minne madarakani. Na kwa nini? Kwa sababu alipowania muhula wa tatu madarakani, watu walikuwa wanadhani kwa wakati ule kusingekuwa na mwanasiasa mwingine ndani ya Marekani ambaye angeweza kuisaidia Marekani katika kipindi kile cha hatari. Kwa hiyo walikuwa wanataka sera za uchumi ziendelee kuwa za Bwana Roosevelt. Kadhalika kutunishana kwake misuli kwa utawala wake Washington dhidi ya kuibuka kwa vuguvugu la Wasovieti na kuweza kuendelea kuilinda Marekani dhidi ya kitisho kutoka muungano wa Kisovieti. Kwa hiyo nako kulikuwa na kwa kizungu naita exceptions, kwamba kulikuwa na wakati mnatafakari, mnaona huyu katika hili atatusaidia. Sasa katika nchi zetu za Kiafrika ambazo ni maskini, mkimpata kiongozi ambaye mnamuona anafanya kazi za kuwasaidia watu na watu wanajua kiongozi anayewasaidia.
Naam.
Kwa hiyo mnamuona mtu anawasaidia watu kutatua changamoto tulizonazo, kama walio wengi watasema kwamba ni busara kuendelea baki na uongozi huu, kwa nini tusibaki nao?
Naam.
Lakini tatizo linalokuja ni kwamba kwa sababu ukitizama kwa upana wake unaweza ukaona kwamba wanasiasa wengi ndio wanaanzisha mchakato wa kutaka katiba ibadilishwe ili waendelee, lakini hii mihula wakati mwingine mnajikuta kuna miaka 10 mmempata kiongozi mzuri sana, alafu mkihamisha kidogo tu mnajikuta mmerudi kwenye shimo.
Naam.
Nitakupa tazama Nigeria sasa hivi.
Naam, kabla hujanipa hoja nyingine ambayo nitarudi kwako baadaye, Ali Mtasa anapiga kelele huko Uganda, anasema hii keki ya Afrika Mashariki lazima tule wote. Wacha tumsikie, manake kidogo tumegusia pia Uganda na hii mihula ya urais. Bwana Mtasa, hali namna gani? Habari ya Kampala?
Hatujambo, baridi baridi leo, lakini maisha yanakwenda mbele.
Naam, kuna hili suala la mihula ya urais, manake mimi nazaliwa nilikuwa miaka 6, Rais Museveni anakuwa madarakani na karibu nakuwa na wajukuu sasa. Mnasemaje nyinyi raia wa Uganda ambaye ametawala kwa zaidi ya miaka 30 rais wa nchi hiyo?
Hatuna la kusema kwa sababu mipango inafanywa kwa njia ambazo upande mmoja za kisheria, upande mwingine hazina maadili, na upande mwingine ni nguvu. Kwa hivyo inakuwa kama Waganda wamejaribu, hasa upande wa upinzani, kupinga mageuzi haya ya kubadilisha katiba, kuondoa kwanza mihula, halafu kuondoa umri. Sasa haya yote yameondolewa kwa njia ambazo wakitumia bunge na kura, lakini kwa njia ambazo kwa jumla si halali. Kwa hivyo Waganda lakini wanakubali, wanasema kwa sababu hawataki vita, wanakubali labda wakati utafika mambo yabadilishwe tena, kwa sababu haya mambo yamebadilishwa na watu, pia yatabadilishwa na watu.
Na kuna hili swala la mashirika ya kupigania demokrasia nchini Uganda, hali kadhalika vyama vya upinzani vina uzito gani katika kushinikiza labda haya mambo ya katiba na pengine kumnyima nafasi tena Rais Museveni kugombea baada ya kupitisha ile sheria ya ukomo wa, yani kuondoa ile sheria ya ukomo wa rais kuwania?
Uzito wao uko katika fikra tu za watu kwamba katika kubisha hatua ambazo wale wenye madaraka, wenye nguvu wanayataka, watu wanakubaliana kwa jumla na fikra za watu wa upinzani na vyama ambavyo vinagombania demokrasia. Lakini suala linalozungumzwa si demokrasia, suala linalozungumzwa hapa ni madaraka, na nani mwenye madaraka na vipi madaraka hayo anaweza kuyashurutisha juu ya watu. Kama huna uwezo wa kushurutisha madaraka au kugeuza fikra kwa njia ambazo za kimaadili, unakuwa na shida. Kwa hivyo ndio maana vyama vya upinzani na pia hivi vyama ambavyo vya kiraia ambavyo bila shaka vina uzito kwa mujibu wa fikra za watu, lakini havina uzito kwa wale wenye nguvu za madaraka, kwa sababu hawasikilizi na wanatumia mbinu ambazo haya makundi kama vyama vya upinzani na vyama vya kiraia, nguvu ambazo ni kama bunge hawezi ikiwa bunge chama tawala kina wingi wa viti, shida kubadilisha kitu bungeni. Ukienda mahakamani, mahakama yanazingatia yale mambo kisheria na kikatiba, na ikiwa katiba haijavunjwa, kwa hivyo mahakama anasema hakuna kilichovunjwa hapa, mambo yaendelee mbele. Kwa mfano ametaja kitu cha kuondoa umri, kikomo la umri. Mambo haya yalikwenda mahakamani, lakini mahakama yakasema kwamba bunge lilifanya inavyohitajika au inavyostahiki kisheria, kwa hivyo hakuna kitu kilichoharibika, kwa hivyo komo la miaka limeondolewa. Kwa hiyo inakuwa hawana nguvu kule kunakohitajika wawe na nguvu kama katika bunge na katika mahakama.
Na kuna ile swala mara nyingi upinzani mkubwa kwa serikali ambayo inaonekana pengine inadhulumu watu wake huwa inatoka kwa kizazi cha sasa. Je, wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Uganda huwa wanachukuliaje swala hilo?
Wanalalamika, wanafanya maandamano, lakini kama nilivyosema, serikali ina nguvu kupitia polisi na vikosi vingine vya usalama na pia nguvu za fedha, kwa sababu haya ni mambo ambayo kwa jumla yanakwenda sambamba. Sasa serikali ikitumia nguvu hizo, inakuwa malalamiko ya wanafunzi itakuwa ni baadhi ya wanafunzi, sio wanafunzi wote, au itakuwa chuo kikuu kimoja, sio vyuo vikuu vyote. Kwa hivyo wanafunzi hawajafika hadi ya kusema kwamba wako tayari kupoteza maisha ili kubadilisha mambo. Watapofika kiwango hicho, labda viongozi watafikiria vingine, kwa sababu inakuwa mambo mengine yanaingilia kati, lakini hawajafika kiwango hicho wanafunzi na wale wenye kuwaunga mkono au wanaokubaliana nao kwa fikra hiyo ya kuzuia viongozi wasifanye vile watakavyo wakati wote, mpaka atapofika wakati huo, ni vigumu kuona vipi mambo yataweza kubadilika, ila labda watu watumie nguvu na wao, lakini kitu ambacho hawezi kukifanya kwa sababu Waganda kwa sasa hawataki kutumia nguvu kuleta mapinduzi, yani kufanya mapinduzi kwa njia ya silaha.
Naam.
Waganda kwa upande huo hawataki, washapita njia hiyo, wanajua upotevu unaokuwepo, upotevu wa maisha na upotevu wa mali, na si kitu ambacho wanataka kurudia kwa sasa.
Naam, asante sana Ali Mtasa. Unasemaje Alutalala kuhusiana na hili swala ambalo amelisema la mwisho kwamba hali ya zamani inaweza kuwafanya muogope kufuatilia kitu hata kama mtakipata, kwa maana anasema zamani kulikuwa na vita, Waganda wakashika silaha. Sasa umejua hizo hatari.
Ndivyo hivyo kakangu.
Kwa hivyo naam.
Ali Mutasam alisema vizuri sana kwa sababu Waswahili si washasema kwamba akishaumwa na nyoka akiona yuhushtuka.
Naam. Akiona ung'ong'o ushtuka. Naam.
Maana Waganda wamefikishwa pale, walimwona Idi Amin, walimwona Tito Okello Lutwa, wamemwona Museveni.
Naam.
Museveni amekuja kama ambaye atawaokoa kutoka kwa minyororo ya udikteta, amekuwa sendi dikteta hasimu zaidi. Kwa hivyo Ali Mutasa ameliweka bayana kwamba si kweli kwamba yanayopitishwa katika bunge ni halali. Na hapo ndio nataka niunganishe na usemi wangu wa mwanzo na kakangu Chilumba asikie kwamba katika Afrika hamna ukweli wala haki kwa kiongozi aliye madarakani kutuambia kwamba mimi nimefanya kazi nzuri zaidi, huu ukomo uliowekwa haustahili, na wananchi ndio hawa wamekubali kwamba haustahili. Hiyo itakuwa ni haramu. Angalia mfano wa Uganda. Wabunge fulani wameshurutishwa, wengine wamebembelezwa, wengine wametiwa mfukoni, wamepitisha sheria. Sheria iliyo bungeni ni sheria dhalimu, lakini kufuatana na utaratibu uliowekwa ni haki. Hata wananchi wakienda mahakamani wanaambiwa bwana we, sheria ilipitishwa kisawa bungeni. Sasa nchi kama hiyo ni vipi utasema kihalali na kimaadili kwamba wananchi wamefurahia kwamba huyu rais aendelee? Kwa hivyo ambacho kitatuokoa sisi wa Afrika ni heshima kwamba awe ni mzuri awe ni mbaya, maadamu ukomo upo, basi asipita hata thuluthi moja. Waafrika ndiyo hilo somo watalisoma. Kwingine kwamba Roosevelt wakati wa vita vikuu kaambiwa kwamba anaweza endelea.
Naam.
Babangu, chembe chembe ya damu Afrika tofauti.
Wana nyoyo ngumu. Bwana Chilumba, kuna swala ambalo ni mfano wa Tanzania. Rais wa kwanza wa nchi hiyo anaheshimiwa sana Mwalimu Kambarage Julius Nyerere kwa kuamua kwamba baada ya zile sera za ujamaa kushindwa kuweka Tanzania alikokusudia, akaamua kujiuzulu. Na vile vile rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela alikuwa na wakati kutaka, yani angepewa fursa ya kugombea katika muhula wa pili, lakini baada ya miaka 5 akasema ametosha. Hiyo mifano miwili unaionaje?
Naiona ni mifano dhahiri kabisa ambayo inatoa picha ya manufaa na ya maana kabisa kwamba wakati mwingine kama kiongozi, kwa sababu nadhani funzo tunalolipata hapo ni kuwa kwa kiongozi kuwa na uwezo wa kujifanyia tathmini mwenyewe. Hata hayati Nyerere ambaye leo Oktoba 14 wa Tanzania tunakumbuka kifo chake miaka 19 iliyopita, ni kujifanyia tathmini. Angeweza kuendelea kuongoza Tanzania kwa miaka mingine baadaye, kwa sababu wala hapakuwa na kishindo kikubwa hivyo cha kumlazimisha, lakini alitizama akaona, nadhani kazi nilokwishaifanya kwa miaka 23 madarakani inatosha, na pengine kwa jinsi fikra zangu zilivyo sitoshi tena kuendelea kuongoza. Kwa hiari kabisa akaondoka, na tangu alipoondoka yeye basi akapitishwa marekebisho muhimu ya katiba kwamba sasa basi kutakuwa ni miaka 10 10. Na vivyo hivyo kwa marehemu Nelson Mandela alikuwa na muhula mmoja, akasema wa pili si uhitaji, akaja kiongozi mwingine. Kwa hiyo ni swala la busara ya kujitathmini. Alafu nataka niweke kumbukumbu vizuri. Mimi sijasema kwamba viongozi wanatakiwa wao ndio waanzishe vuguvugu, na wala sijasema kwamba ninakataa umuhimu wa kuwa na mihula katika utawala, lakini nachokisema kuwa na aina mbili, kwa sababu katiba hii ni ya watu. Watu ndo wanaamua kwamba iwe ni miaka 7, 7, 7 aondoke, ama iwe ni 5, 5, 5 aondoke. Pia wanaweza wakasema asiondoke. Kwa hiyo hicho tunachokisema, lakini huko kusema asiondoke kunasemwa katika mazingira yanayokubalika na wengi. Lakini sasa kama tatizo ndio hilo wanalolisema wenzangu kwamba tuna wasiwasi kwamba kura ikiitishwa itaongozwa na tume ya uchaguzi isiyokuwa huru, maanake itampendelea aliye madarakani.
Mkishindwa kwenye kura, mkienda mahakamani, mahakama, jaji mkuu mwenyewe anamchagua yeye mwenyewe na yeye mwenyewe ndio anamwamrisha, atawaambia hapana, rudini, hicho kilichopitishwa ndio sahihi. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, mimi naungana mkono na wenzangu kwamba katika mazingira ya namna hii ambako mnaona pressure, msukumo unatoka kwa watawala wenyewe na si wananchi, hapo lazima tukatae. Lakini kama msukumo unatoka kwa watu na ishara iko wazi kwamba alikuja huyu bwana miaka 10 iliyopita, sasa tunaliona 1 2 3 4, na tuna wasiwasi kwa sababu tuna kumbukumbu miaka 10 iliyopita alikuwepo bwana mwingine hapa alituharibia mambo. Huyu bwana amekuja miaka 10 ameyatengeneza, na inaonekana ana nia ya kuendelea kuyatengeneza. Yaani tumlete mwingine ambaye hatuna hakika naye, kwa sababu urais sio kufanya majaribio bwana. Hatuwezi kuendelea kufanya majaribio kwa wanasiasa, kwa sababu wakati mwingine mnakuta yuko mwanasiasa amekuja amekaa madarakani, amebadilisha mambo vizuri kabisa, mnamleta mwingine miaka 2 tu ya mwanzo, mnarudi miaka 10 iliyopita. Sasa kama mmempata mtu mstaarabu safi kabisa anawasaidia, kwa nini tumwambie akae miaka 10? Tuendelee 20, 30, tupate maendeleo ya haraka, kwa sababu tutafuta sisi.
Na asante Chilumba, naona wewe ni muhafidhina kweli. Wacha tuende nchini Uganda kwa Bwana Ali Mtasa. Bwana Mtasa, hali iko hivyo nchini Uganda, lakini mara nyingi kukiwa na mambo ya demokrasia kwamba pengine inaminywa, mataifa ya nje kama vile Marekani, Uingereza wanaingilia. Je, mataifa ya nje yamesemaje kuhusiana na swala la demokrasia nchini Uganda?
Kwa hakika wanatoa lawama zao bila shaka kichini chini, hawataki kuyasema hadharani, kwa sababu wakisema hadharani wanazusha tukio la kidiplomasia. Kwa hivyo wanajaribu kuepusha mambo kama hayo, lakini wanazungumza na viongozi na wakati mwingine huchukua hatua. Hatua inayochukuliwa kawaida ni kuhimiza Uganda kiuchumi. Kwa mfano, thamani ya shilingi itaanguka au misaada itakatwa na mambo kama hayo. Wakati kitu ambacho kinaweza kuifanya serikali kidogo itaharuki kidogo, ibadilishe msimamo. Lakini wakati mkubwa ni kwamba hii serikali nayo ina ujanja, yaani inajaribu kuwatuliza roho wale. Kwa upande mmoja inawatuliza roho kwa kuruhusu wawekezaji kutoka nchi zao wawe na uhuru wa kupata faida yao bila kuleta kupata matatizo, na kujaribu kuwaonyesha hawa viongozi wa nchi za nje kwamba wao wakiondoka madarakani hakuna usalama, si kwa raia wao tu, lakini pia kwa mali za watu wao wanaokuja kuwekeza huko. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ni njama zinachezwa chezwa, lakini kitu muhimu kikubwa zaidi ni kwamba ni watu wa Uganda. Kwa mfano, kwa watu wa Uganda wao watasimama kidete na kusema tumechoka na kitu fulani, hawa viongozi watakwenda. Lakini ndio kama nilivyosema, wakati hujafika. Kwa sababu gani hujafika? Kwa sababu wananchi wanaruhusu uchaguzi ambao matokeo yanaweza kuwa ya bandia, wakasema tuendelee tu. Wanaruhusu ikiwa mipango iliyopo katika nchi si mipango ya uadilifu, wakaiachia wakaenda nayo. Wanaruhusu ufisadi ukaendelea. Ufisadi sio tu kwa mambo ya pesa, lakini ufisadi wa watu fulani kupoa madaraka kwa njia ambazo si za haki na si nzuri kwa maslahi ya nchi, watu wanayavumilia. Sasa huu ni uvumilivu ambao hivi sasa ndio unaharibu zaidi kuliko kitu gani watu wa nje wafanye. Ni uvumilivu wa Waganda wenyewe, na mpaka uvumilivu huu utapokoma ndipo hapo mambo yatageuka, kwa sababu tumeona mambo yametokea nchi za nje. Kwa mfano katika Amerika Kusini, ni zile ni nchi zinaendelea kama zetu tu za Afrika. Kuna watu, wakati unafika watu wanasema hii inatosha, badilisha, na viongozi wanasikiliza na wanabadilisha.
Naam, asante sana kwa sekunde 30.
Asante sana kakangu Nabiswa, mimi nashukuru kwa wakati huu, na ambalo ningependa kusema muktadha wetu sisi. Alimusa amesema vizuri, hadi wananchi wenyewe waseme tumetosha, yalipofika hatukubali tena.
Naam.
Siku hiyo ikifika, ndipo Waafrika watakuwa wamekomesha udikteta, watakuwa wamekomesha mihula isiyokuwa na mwisho. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba maskini hachagui. Kwa hivyo si haki tena kutarajia kwamba wananchi watakuwa ni wenye nguvu, ili hali walio katika madaraka ndio walio na mamlaka, walio na senti, na wanazitumia zile senti katika kuwafadhaisha na kumithilisha wale wachache.
Naam.
Kwa hivyo Ni jambo ambalo halina mwisho wakati huu. Mola tu ndiye atakayetupa dua.
Chilumba, sekunde 30, usiseme kama redio.
Mimi naamini kabisa kwamba iko haja ya kuwa na chaguo kama Waafrika wanaamini kwamba yuko kiongozi anawasaidia, anatimiza masharti na matakwa ya kwao katika kuwaletea maendeleo, wawe na hiari ya kuamua aongoze kwa muda gani. Lakini kama wanaona haifai kuendelea kuwepo madarakani, wanaweza kufanya maamuzi, na wala tusidhani kwamba Waafrika ni watu dhaifu sana. Nimekutajia mifano, Waafrika wamekwisha onesha walipowakataa wakina Blaise Compaore, wakina Yahya Jammeh, wakina Francois Bozize wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, walipowakataa wakasema imetosha, waliondoka. Kwa hiyo naamini kabisa hata Uganda, hata Burundi, hata Rwanda, kama wananchi watasema tumechoka na udhalimu unaofanyika, hatuoni maendeleo kwa kiongozi huyu ameng'ang'ania madaraka, wako siku wataamua na watasema, na wakisema viongozi wataitikia kwenye makasri yao.
Naam. Naam, Mtasa, kwa hizo hizo sekunde 30 funga kazi.
Mimi nadhani kitu kingine ambayo lazima tukitilie mkazo ni suala la uchaguzi, kwa sababu uchaguzi kwa haki na huru, mambo mengi sana yatabadilika. Tutakuwa na viongozi waadilifu, tutakuwa mfumo wa kiadilifu ambao utaweza kutuongoza vizuri katika nchi zetu.
Naam, asante sana. Kimekuwa ni kipindi murwa kabisa, kipindi ambacho kimekuja ama kimesadifiana na ushindi wa Harambee Stars, japo mechi haijakwisha, lakini tunaelekea elekea hapo mabao 3-0 dhidi ya Ethiopia. Katika studio za Nairobi tumekuwa na Bwana Mukhwana Alutalala, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Kenya, hali kadhalika wakili shupavu sana mwenye utata. Huko Uganda tumekuwa na Ali Mtasa, mwanahabari huru wa siku nyingi, vile vile na kule Ujerumani tuna mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Tanzania, Bwana Chilumba. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.